Hiyo mchezo unaocheza bora uiache, kwa sababu we bado ni mdogo sana.
We Bigi,
Ndio mkuu.
mbona umekuja peke yako? Rasta na Bimlangi wako wapi?
Wame left group.
Ni kwa nini wame left group?
Kipala kawashawishi.
Huyu Kipala anatafuta nini? Sasa basi, kuanzia Kipala, Bilasta na Bimlangi wote hao.
Mpemba, wacha tu nikulaumu kwa hili rafiki yangu. Nimekueleza matatizo yangu ili uweze kunisaidia na sio kunipeleka kwa mganga yule wa TikTok. Unanipeleka kwa waganga wa mitandaoni? Hao watu wenye njaa zao mjini wanaoweka tu vitambaa kwa ajili ya kutafuta ugali wao. Hivi unaona uko sawa kweli?
Kiukweli mimi hata sielewi. Na yule hakuwahi kuwa katika hali ile. Nashangaa tu ghafla imemtokea ile hali. Na yule pia nilishawahi kuelezea matatizo yangu mimi, yule ndio aliyenisaidia.
Mpemba, mbona nyie vijana wa mjini hamna imani? Hao waganga wanawalaghai. Yule mganga gani yule? Na nikwambie tu ukweli rafiki yangu. Yaani kile kibao alichokupiga, laiti ingekuwa amenipiga mimi nakwambia pale kilingeni pangechafuka. Yaani pale pangezua ugomvi wa hatari. Nisingeweza kujali mizimu wala nini. Tungepigana mpaka asubuhi.
Hivyo basi, kwa sababu watu wengi wame left, tumebaki wawili tu, tutaelemewa. Dirisha dogo la usajili linakaribia, inatubidi tufanye usajili kama injinia. Sasa basi, nakupa kazi, wewe ndio utakuwa scout. Nataka ukatafute wachawi wadogo wadogo wanaojua kushenyenta.
Nitawapata wapi hao?
Kelele mishavu kama wanapuliza moto wa gesi. Shabash, ninapokutuma sipendi kipingamizi. Umenyelewa?
Sawa mkuu, nitafanya hivyo.
Oh yeah. Oh shit. Come on Bigi, tuondoke.
Unajua mimi hata ile siku ile nilishindwa kuelewa kabisa. Yaani nilikuwa sifahamu ni kitu gani ambacho kilichotokea, kwa sababu sijamzoea mimi kuwa katika hali ile. Na yule si mganga wa Facebook, sio mganga wa Instagram, wala sijui wa Telegram, sijui wa nini, wa TikTok. Sio mganga wa vile yule. Yule ni mganga ameshiba kabisa kuwa mganga. Na tukio ambalo lililotokea lile, mimi naona tumpe muda ili mambo yake yakishakaa sawa, naamini kwamba siku tukienda kila kitu kitakuwa sawa. Au kama unaona haitoshi basi nipe muda, mimi nitakaa naye chini, kila kitu nitakimaliza.
Bana mimi unanichanganya tu. Hakuna cha muda wala nini. Mimi naomba niondoke nikatulize akili yangu. Kwa wakati mwingine labda naweza nikafikiria tena hilo swala lako.
Jitokeze.
Nimesema jitokeze na uongee kilichokuleta.
Shani, unahisi ujio wangu mimi ni wa nini? Nahisi mnakwenda kumaliza tofauti zenu na mkuu wangu.
Kumaliza tofauti zetu kivipi?
Mkuu ameniagiza kwamba Kipesile ni mtoto mdogo sana, hawezi kuchezea akili zenu. Hivyo basi mnaweza mkaunganisha nguvu yako baina ya wewe na mkuu wangu, mkaa kitu chenu hiki kimoja na mkampoteza kabisa Kipesile katika haya maeneo, au ikiwezekana dunia nzima asionekane. Yani maana yake
Nisikilize wewe Kibaraka, aliyekutuma mwambie aje mwenyewe.
Hivi wewe unaweza kuniambia una mpango gani wa kukaa hapa na unaondoka lini? Maana sikuelewi. Alafu na kama mchanga nguvu nilikupa, sasa sijajua umekuja kufanya nini.
Ni kweli ndugu yangu, ila nguvu zilizonipatia siwezi kupambana nao. Ni wana nguvu sana na wamejipanga haswa kwenye hii vita. Mimi sikwenda kwa kujipanga, wala sikujua kwamba atakuwa na nguvu kiasi hichi. Mimi nakuomba tu unipatie nguvu tena, nikajaribu mara ya mwisho.
Nikupe nguvu, ila si nishakupa. Wewe ni uzembe wako mwenyewe. Sasa unafikiri kila siku unafeli utafika mbali unavyoona? Hata sijui nifanyaje, maana umekuwa mzembe. Alafu chengine, kuna wageni naona wanakuja kuja hapa, ataubishana na chanzo cha kuja hapa ni wewe na baba yako. Sitaki.
Ndivyo alivyokudanganya? Haiwezekani na haiwezi kutokea. Unanielewa, si ndio? Ukamwambie mkuu wako haiwezekani, na alikolala yeye ndiko nilikoamkia mimi. Toka lini maadui wakawa marafiki? Haiwezi kutokea na haitotokea. Na kingine, tutakapopata huo mchanga nitakuwa mmiliki mimi ama yeye? Sio kweli. Ikiwa yeye mwenyewe nafsi yake imejaa tamaa ya huo mchanga, kamwambie ajipange upya. Potea mbele ya macho yangu.
Kumbuka wewe ndio ulinituma kule. Kwa hiyo kwa vyote vile nitakapofeli lazima nirudi hapa. Na wewe ndio msaada wangu mkubwa. Nakuomba unisaidie tu kunipatia nguvu. Mimi sitarudi tena hapa kwako mpaka nitakapokamilisha hiyo kazi.
Nakupa chance kwa mara ya pili. Ukipoteza mimi na wewe hatujuani. Nisubiri, nakuja. Wewe, hiyo mchezo unaocheza bora uiache, kwa sababu we bado ni mdogo sana.
We mtoto, kwa nini unanifuatilia mimi? Na ninavyokuangalia na kuona ni mdogo sana kama kijiko cha sukari.
Wewe acha dharau. Kwanza mimi sio mdogo, mimi ni Kipesile, kipe wa makipe. Wewe unaniona mimi mdogo, ila kwenye ulimwengu wa giza mimi ni mkubwa. Na kwanza hiyo mikwara ya mbuzi tu, alafu unakuja kwa simba, unategemea ni nini kitachokukuta?
Unaonaje mazingira?
Mazingira nayo ni mazuri. Na tangia tumefika hapa naona afya yangu kidogo inaimarika. Mambo yanazidi kukaa vizuri. Inaonekana huyu bwana mkubwa kwenye himaya yake pako vizuri sana, kapaimarisha vizuri sana. Sababu na sisi tukitoka hapa tu tukaimarisha himaya zetu.
Ni kweli Kipesile amejiimarisha sana na ameweka ulinzi katika eneo lake lote hili. Hakuna mtu yote mbaya anaingia katika hii nyumba. Kikubwa tu ni sisi kukaa na kutafuta nguvu zetu, halafu turudi katika himaya yetu ili tukapigane vile tulioanzisha. Bila hivyo tutashinda kabisa hii vita.
Mwanangu, unakumbuka nilisema hii vita sio vita ya kitoto. Inabidi tujipange kweli kweli.
Binti, nipatie mzigo wangu.
Hiyo ni mikwala tu. Na kama umemzoea kakangu Dumba, mimi ni mtu mwingine. Na kingine, ngoma ya kitoto huwa haikeshi. Na ukiendelea kunifuatilia nitakutoa mafua.
Wewe unanipiga mikwala mimi? Kwanza ukijiangalia unaweza ukanifanya kitu mimi? Naona napoteza muda wangu tu kuongea nawe.
Unataka nini?
Mchanga Mungu.
Kama umeuona uchukue, ila mimi siwezi kukupatia. Ni sawasawa tupo vitani, alafu namkabidhi adui silaha yangu. Huo ni ujinga ambao siwezi kuufanya.
Nadhani mmenisahau. Alafu mnajiamini sana kwa sababu mko hapa, si ndio? Mimi ni mtu mkubwa sana. Hakuna anayeweza kucheza na mimi. Kama kisiki, hiki ni kisiki cha mpingo.
Wewe, huo mchanga nastahili kukaa nao mimi, sio wewe. Hamwezi kupata huo mchanga. Hiyo ni silaha inaitegemea mimi. Unakuja kizembezembe kiholelaholela tu, unataka mchanga. Unanijua, unanisikia?
Kelele. Wewe kwangu ni mtoto mdogo sana. Huna cha kuniambia. Nadhani unaona mavazi niliyovaa ni ishara tosha, na nimeyavaa mchana kweupe. Mchanga wangu mtanipa, sijawahi kushindwa. Naondoka, na kuondoka kwangu sijashindwa. Mchawi kamlonda mwana na mwana kamlonda mchawi. Nitarudi tena.
Mchanga, mchanga,